Naona ajenda ya mwisho inayokuja ni mapendekezo ya uteuzi mgombea wa CCM kiti cha urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo naomba nimkabidhi mwenyekiti Mzee Sheni, na mimi naondoka, najiondoa hapa kwa wenyekiti. Asanteni sana.
CCM oye!
Hivyo ndivyo mchakato uliweza kufanyika 2020 ili kumpata mgombea wa urais, na yeye pia aliweza kukabidhi majukumu kwa mwenyekiti mwingine. Lakini mwaka huu ilikuwa tofauti kidogo. Nadhani kuwa mambo yalikuwa mengine sana kwenye mkutano mkuu, na rais pia alikataa kutoka kwenye kikao na kusema bwana, mimi nipo hapa, tutazidi kubanana na mambo kama hayo. Kila mmoja nadhani kuwa aliona lile na aliweza kushuhudia. Lakini kitu cha kuumiza zaidi ni kwamba sasa hivi limeweza kuibua minong'ono mingi sana, kila mmoja akizungumza cha kwake, kila mmoja akitoa maoni yake pia na vitu kama hivyo. Fomu ilienda kuchukuliwa, ikumbuke vizuri sana, na video form nadhani kuwa watu wengi hawakuiona, lakini mimi niko nayo hapa, nazidi kuidondosha mbele yako na kuweza kushuhudia.
Ndugu mwenyekiti na ndugu naibu katibu mkuu na katibu wa sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya Taifa Uchumi na Fedha, tunayo furaha kwamba tumempokea mwenyekiti kwa ajili ya zoezi la kuchukua fomu ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa 2020. Ndugu mwenyekiti, fomu zetu ni tatu. Fomu zetu ni tatu na hizi ndio tumezitumia hata kwa wagombea urais Zanzibar. Kwa hiyo tunakuwa na fomu moja tu. Utaona eneo linalohusu nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano, utajaza nakala tatu. Hizi ni fomu kwa ajili ya wadhamini 250 katika mikoa 12.
Kwa nini mchakato huo hujafanyika hivi mwaka huu? Maswali ni mengi sana, kila mmoja anahoji. Na ukiangalia wanachama wamekuwa wakilalamika sana, kila mmoja akizungumza kivyake. Na mimi nimeshuhudia hayo yakiendelea sana, na kila mmoja anaweza kuzungumza ya kwake. Yamkini kama uchaguzi mkuu ukiendelea hivi, mpasuko mkubwa sana unaweza kutokea kwenye nchi, na baadaye tukashuhudia mambo ambayo hayajawahi kutokea kwenye nchi yetu yakatokea kulingana na jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa. Yamkini ikawa hivyo, kwa sababu tunaona sasa hivi CCM imegawanyika, inazidi kukusanywa na vitu kama hivyo, watu warudi kwenye fomu na vitu kama vile, lakini bado wanaforce kuwa lazima fomu ichukuliwe na vitu kama hivyo. Lakini kuna barua pia ambayo nimeiona, bado sina uhakika 100%, lakini ni barua ambayo kama imetungwa fulani hivi, lakini mimi naweza kusema kuwa hii barua imeweza kuibua maswali mengi sana kuhusiana na watu wengi sana kuiona na kuisoma. Mimi nakwambia bado haijawa na uhakika 100% kutoka moja kwa moja CCM, lakini unaweza kuitazama pia ni jinsi ambavyo watu wameweza kuiandika, wamegushi na vitu vingi vingi tu ambavyo wameweza kufanya na mambo yao pia yakaendelea. Lakini mimi naamini kuwa kama fomu zikienda kuchukuliwa kwa sasa hivi, kwa jinsi ambavyo mambo yamekuwa, nadhani kuwa hata urais pia rais mwenyewe anajidiscuss kichwani na vitu kama hivyo. Yamkini kuna mengi sana ambayo yanaweza kuja ku happen baadaye, tusubiri tuangalie. Yamkini CCM wao wanakuja na mtazamo mwingine mpya ambao wanaweza kuuleta, tukashuhudia mambo mengine mapya ambayo ni mengi tu ambayo yanaweza kutokea. Yamkini hivyo tu ikafanyika na mambo mengine yakazidi kuwa poa sana. Hapa ndani ya Zoa TV tunazidi kuhakikisha kuwa tunakuletea stories zote na kuhakikisha kuwa taarifa zote unazipata hapa ndani ya Zoa TV. Hicho ndio kitu ambacho lazima ukipate kwa ustadi wa hali ya juu, ubora wa hali ya juu, na mambo mengine yazidi kuwa poa kabisa kabisa. Ondoa shaka kwa hilo, hakikisha unazidi kuwa mwanafamilia wa Zoa TV. Bwana, endelea kuenjoy.